Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu ajinasue na fitna hizi za wanawake kando ni ghadhul basar, kulizuia jicho. Na zimekuja ayat kadhalika ahadith, aya nyingi na hadithi nyingi kumtaka mwanaume alihifadhi jicho lake, asiangalie vitu ambavyo vya haramu. Na vitu vinavyozungumzwa hapa ni maarufu kwa kila mwanaume. Sisi hatuzungumzii kuangalia magari, kuangalia mbuzi, kondoo, kuangalia vitu vya haramu, kumwangalia mwanamke ambaye si halali yako kwa taladhudhi, kwa kupata ladha. Kweli nafsi inaridhika, inafurahi kuangalia mwanamke wa sampuli yule ambaye wewe unamtaka, lakini haramu, haifai. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sema, waambie waumini, yaghuddu min absarihim, wazuie macho yao wasiangalie ya haramu, wayahfadhu furujahum, kadhalika wahifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, hilo ni lenye kuwataharisha wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Allah ni mjuzi mno kwa yale ambayo wanayofanya. Katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad bin Hanbali na amesahihisha al-Imam al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala kama fi sahiha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema ghuddu absarakum wahfadhu furujakum, enyi watu, enyi wanaume, zuieni macho yenu, hifadhini macho yenu, kadhalika hifadhini tupu zenu. Al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim anasema walamma kana mabda'u dhalika min qibali al-basari ju'ila al-amru bighadhihi muqaddaman ala hifdhi al-farj fa inna al-hawaditha mabda'uha min an-nazar faman atlaqa basarahu awrada nafsahu mawarid al-halaq. Al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Al-Jawab al-Kafi anasema walamma kana mabda'u dhalik, na wakati kilipokuwa chanzo cha hayo yote, chanzo cha zinaa ni jicho, ju'ila al-amru bighadhihi muqaddaman ala hifdhi al-farj, likafanywa lile jambo la kuzuia hilo jicho na kulihifadhi hilo jicho ni jambo ambalo limetangulizwa juu ya kuhifadhi tupu. Fa innal hawaditha mabda'uha min an-nazar, kwa hakika matukio mabaya yote chanzo chake ni kutazama. Ila anqal, mpaka aliposema faman atlaqa basarahu awrada nafsahu mawarid alhalak, na yoyote yule ambaye ataliachilia jicho lake ikawa hachungi vya kutazama, kila kitu yeye anatazama, awrada nafsahu mawarid alhalak, huyu itakuwa ameingiza nafsi yake katika vyanzo vya maangamivu. Kwa nini? Ni kama vile anavyosema al-Imam Ibn Kathir kwamba qala ba'dhu salaf an-nadharu sihamu summin ila alqalbi, kutazama ni mkuki wa sumu ambao unakwenda kuchoma moyo na kusambaratisha moyo. Na ndio maana hata baadhi ya ahlul ilm wakasema as-sabru ala ghaddi al-basari aisaru min as-sabri ala alamin ma ba'dahu, kusubiri kwa kulizuia jicho lisiangalie kitu fulani, jambo hilo ni jepesi kuliko kuvumilia maumivu ambayo yatakayopatikana baada ya kutazama. Kwa sababu muda mwingine kama anavyozungumza Ibn Qayyim, unaweza ukatazama kitu ambacho hukiwezi wala moyo wako hauwezi kuvumilia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhifadhi macho yetu, tumuogope Allah katika hilo, hasa hasa watu wa masokoni.
Watu wa masokoni na mabarabarani, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha fi absarikum, mwogopeni Allah kuhusu macho yenu. Ghuddu absarakum wahfadhu furujakum, yakingeni macho yenu, kadhalika tupu zenu. Sio unaangalia tu kwa taladhudh mpaka unataka kutokwa na udenda. Ittaqillah, kweli nafsi inahisi ladha, lakini mwogope Allah katika hilo. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hiyo ni aya. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Vyote hivyo vitaulizwa na macho yako pia yataulizwa. Kwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hutuba hii ni kama kutilia msisitizo na kutilia mkazo yale ambayo tumezungumza katika wiki iliyopita. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata mazuri yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna za wanawake, kwa sababu sisi tunaishi katika dunia yao na tunachanganyika na wao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema na atukinge na vitimbi vya wanawake.